Habari yako mtazamaji, popote pale ambapo unatutazama, karibu tena katika siku nyingine na wakati mwingine katika kipindi cha Jitambue, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kuweza kujitambua wewe, lakini pia kumsaidia mwenzako kuweza kujitambua katika masuala ya afya. Katika siku ya leo na wakati huu mtazamaji, tutakwenda kutazama juu ya mafanikio katika suala zima la utafiti wa magonjwa mbalimbali, lakini pia katika masuala ya dawa na vile vile mafanikio ya TR Msigwa kwa ujumla katika kazi yake hii ya kuweza kuwasaidia wanajamii katika ufanikishaji wa matibabu ya afya. Jina langu ni Abubakar Harith, nipo na TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu hapa nchini Tanzania. TR Msigwa, tumekutana tena leo katika kama ilivyo ada yetu ya kawaida kuweza kujadili masuala mbalimbali yanayohusiana na masuala ya afya na hasa tukigusa dawa ya 4A9. Katika kipindi kilichopita tulijadili swala zima la utafiti na tukaona mambo kadha wa kadha, lakini leo tutazame zaidi katika masuala ya mafanikio ambayo TR Msigwa umeyapata. Watanzania au watu wote duniani kwa ujumla ambao wanatutazama na ambao wameshatumia dawa hii ya 4A9 wamepokeaje au wamefaidika vipi na dawa ya 4A9 katika utumiaji wake ambao wewe ndio umekuwa kiunganishi mkubwa katika swala hili?
Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuwepo tena katika kipindi kingine, na nikushukuru kwa maswali ambayo yanaigusa jamii, na nina imani kupitia kipindi hichi watu wengi watanufaika na wataendelea kufarijika baada ya kusikia za kipindi hichi. Mafanikio ninayojivunia kama nilivyosema kipindi kilichopita ni kuona ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania wakinufaika. Morogoro ilifungua milango ya mikoa mingine, Mbeya na kadhalika, lakini tumepeleka kwa nani Blantyre, Mzuzu, na niwashukuru Waislamu wa pale wameitangaza dawa hii bure bila gharama yoyote, na ingekuwa haina mafanikio walikuwa haina haja kufanya hivyo. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tumejiridhisha kusema sasa basi. Kwa hiyo tunajipanga kuona namna gani sasa tunakwenda kwenye biashara. Kama nilivyosema kipindi kilichopita, hoja za msingi hatukuziona isipokuwa ni usutwa tu. Kwa mfano Zanzibar. Zanzibar tulianzisha kipindi kupitia redio Adhana FM, kipindi kinachoruka siku ya Jumamosi, kina jina la Jitambue. Tulianza na ushuhuda, tuliwasikilizisha Wazanzibari yale tuliyofanya Zanzibar ili wayajue lengo letu. Lakini lengo la pili tulitaka na wao waweze kutumia ili tuone hali itakuwaje. Kwa mtazamo wangu nilikuwa naona nikifanikiwa Zanzibar nitakuwa nimejiridhisha. Baada ya miezi 6 tukaenda kukusanya maoni yale. Yale maoni yametusaidia kwanza kupata picha ya namna gani 4A9 imeweza kutatua takriban magonjwa aina 33 ambao tulikusanya maelezo hayo. Na nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru Wazanzibari kwa kuipokea 4A9, lakini kwa kuitumia, lakini vile vile kuja kutoa mrejesho kwa maana ya shukurani baada ya kufanikiwa.
Kule Zanzibar vipindi vya redio vinaendelea kama ulivyozungumza Jumamosi, kila Jumamosi kwenye redio ya Dhana asubuhi saa 1 hadi saa 2 vipindi vinaendelea. Lakini katika mazungumzo yetu ya kawaida nje tulizungumza kwamba utafiti ambao umeufanya lakini pia na ushuhuda ambao umeukusanya Zanzibar wa sauti pamoja na maandishi umesaidia kwa kiwango kikubwa sana kwa Wazanzibari na wengine ambao bila shaka wamekuwa wanafanikiwa zaidi. Lakini wale ambao pia wapo Zanzibar wamewasaidia ndugu zao ambao wapo nje ya Zanzibar kuweza kuwatumia dawa katika mataifa mengine mbalimbali ambayo yapo nje pia ya bara la Afrika. Suala hili TR Msigwa umekaa ukafikiria pamoja na uongozi pia ambao wewe bila shaka ndio kiongozi mkuu, mkafikiria kwenda kuvuka maji kwenda Zanzibar. Kule mlipata taaluma ipi kwanza kujua labda Zanzibar kuna hali fulani ya kiafya, au ulikwenda tu mwenyewe kujaribu kutazama kwamba huenda bila shaka kwa sababu binadamu wote wana matatizo, kwa hivyo ukadhani kwamba hata watu wa Zanzibar bila shaka watakuwa wana matatizo, basi nikawasaidia? Lakini labda kuna mtu aliwahi kuja kukuzungumzia kwamba twende ukaisaidia Zanzibar kwa sababu hali ni ngumu zaidi.
Swali zuri, lakini msingi wetu historia ya Tanzania imeikomboa nchi nyingi za Afrika, na msingi wetu sisi ni kuhakikisha kuona Waafrika wenzetu popote pale walipo wanapata faraja baada ya kutumia 4A9. Kwa hiyo tunachoangalia ni kuona sehemu zozote Afrika wanatumia 4A9, Zimbabwe, Botswana na kadhalika, sehemu zote hizi wanatumia 4A9. Kwa hiyo kwa mfano sasa hivi tumefungua Msumbiji, Maputo huko, Wareno ndugu zetu hawa ni wa Afrika. Kwa hiyo lengo letu tuende kila sehemu ya Afrika, lakini na nje ya Afrika. Kwa hiyo kwenda Zanzibar ni kulipa shukurani. Nilijua hawa wazee walinikaribisha pale uwanja wa Jitimai kuzindua 4A9 pale. Kwa hiyo nikaona nimemaliza tafiti huku, nimejiridhisha kuwa nimefanya vizuri, hebu ngoja niende Zanzibar nione, kwa sababu hali ya hewa ya Zanzibar na hali ya hewa ya huku ni tofauti, hali ya hewa ya Pemba, hali ya hewa ya Mombasa ni tofauti. Kuona vipi Wazanzibari mlo wao na maisha yao, naweza nikapata kipi kipya kutokana na tafiti na sehemu zingine za bara. Kwa hiyo nilikwenda kwa sura hiyo kule. Kwa hiyo nimekwenda pale, nimejaribu kukutana na Wazanzibari, wamenisikiliza, lakini nilichokigundua Zanzibar walitaka kusikiliza ushuhuda wa ndugu zao. Kwa hiyo soko lilipanuka zaidi Zanzibar baada ya Wazanzibari wenyewe kuzungumza katika redio Adhana, kueleza wamefanikiwa kwa kiwango gani, kutoa ushuhuda. Kwa hiyo nitakuwa kama mtu wa kwanza Zanzibar kuanzisha kipindi cha ushuhuda, na hichi kimeleta mafanikio makubwa baada ya kila siku idadi ya watu wanaongezeka kutumia dawa. Na Wazanzibari wana uhusiano mwema, wana uhusiano na mataifa ya Arabuni kutokana na historia ya Zanzibar. Kwa hiyo wamewapelekea watu, na ningependa kutumia fursa hii, dawa ya 4A9 sasa itapanda gharama yake, lakini kwa Wazanzibari kutakuwa kuna bei maalum ambayo inaitwa Zanzibari, kwa sababu ushuhuda wa Zanzibari ndio umefanya hata taasisi wakurugenzi wa tafiti na sayansi na teknolojia kunifata hapa ofisini kwangu kuniomba tushirikiane nao baada ya kuona, kwa sababu wanasaidia tafiti kutoka South Africa, baada ya kuona ushuhuda ule wa Zanzibar. Kwa hiyo kuwashukuru ni kuwawekea bei maalum kutokana na hali yao jinsi ilivyo, lakini kubwa ni shukurani tu. Lakini dawa ya 4A9 itapanda zaidi kutokana na kazi yake inayoweza kutatua. Kwa mfano, kuna kina mama walikuwa wamepelekwa India katika imani ya wenzetu wa Kristo kwenda kutatuliwa tatizo lao la figo. Ni wataalamu wa IT, lakini ndugu zetu wa Hindi ni mabingwa na wameweza kufanikisha kuteka nchi nyingi kwenda kutafuta suluhu la afya, lakini ndugu zetu wale walifeli kule. Kwa wale walivyorudi wakasikia habari ya 4A9, wamenitafuta, wametumia 4A9 kwa maelekezo mazuri. Leo wamekuwa wanawafundisha wanafunzi AT kule kwao Mbingu, na masista wale wamekuja mpaka Dar es Salaam kunishukuru na kueleza historia namna gani wataalamu wao wameathirika, wamepoteza pesa nyingi kuwapeleka nje, lakini wamekuja Tanzania kwa ndugu yao wamepata nafuu kubwa. Kwa hiyo 4A9 inazidi kutoa mwanga katika kutoa mwanga kwa Waafrika kuwa kumbe Waafrika wanaweza. Na kama mwanzo ulivyotanguliza kusema, kama baba hajui wajibu kwa mtoto, mtoto anajua wajibu kwa baba. Ni vizuri Watanzania wakajenga utamaduni wa kufanya kazi kwa juhudi na kwa maarifa ili kuepuka kutegemea msaada kutoka ndani ya serikali. Kwa hiyo TR Msigwa na 4A9 imekuwa ni mfano mwema kwa Watanzania, kwa sababu hatujashikwa mkono na mtu, na tunaokopa kushikwa mkono na mtu, tunaweza tukapewa masharti ambayo sio, kwa sababu kila mtu anapokusaidia anakuwa na mtazamo wake, na mtu anapokufanyia ihsani na malipo ya ihsani ni ihsani. Kwa hiyo unalazimika ukubaliane kwa sababu yeye ni mfadhili wako. Kwa hiyo tunafikia sasa kutangaza mafanikio, hakuna mtu ametubeba. Hilo tunamshukuru Mungu, ila tunamtegemea zaidi ni Mungu wetu.
TR Msigwa, unafanya kazi na watu wengi sana, na penye wengi tunasema Waswahili pana mengi, hakuachi kuwa na matatizo ya hapa na pale, labda katika masuala ya utapeli na vitu vingine. Changamoto kama hizi Kwenye kazi zako ambazo unazifanya, utafiti pamoja na uuzaji na usambazaji wa dawa ya 4A9, unakabiliana nazo vipi?
Changamoto nilisema ziko aina nyingi sana. Aina ya kwanza changamoto ni watu kuropoka, lakini changamoto ya pili ni uelewa wa Tanzania na uelewa wa watu wengine. Unaweza ukamwandikia mtu namna matumizi ya dawa, lakini bado anatumia tofauti.
Unatumia muda gani kufanya utafiti? Maana TR Msigwa amezoeleka siku tatu yupo Dar es Salaam hapa tulipo, lakini siku mbili siku tano yupo Zanzibar. Baada ya hapo anakuwa kwenye mikoa mingine ya Tanzania, lakini baada ya hapo kama siku nyingine chache anakuwa nje ya bara la Afrika, inawezekana hivyo, au katika mataifa mengine ya Afrika. Sasa watu inawezekana wanajiuliza maswali, huyu mtafiti anatumia muda upi zaidi kuweza kufanya utafiti?
Nafikiri kama wasikilizaji watakuwa wanafuatilia kipindi hichi, vipindi kilichopita nyuma tuliwahi kusema sasa tunajipanga kunufaika na tafiti tuliofanya. Kwa maana tafiti tumeshafunga, ila tumefungua mlango huo kwa anayetaka kushirikiana nasi kama taasisi za serikali wanaweza wakasema tunataka tujiridhishe, tushirikiane na wewe tuendeleze tafiti. Si vibaya, kwa sababu ni gharama zao, mimi sitoi gharama yote. Kwa hiyo mimi sasa hivi mtazamo wangu na fikira yangu ni namna gani sasa tunakwenda kwenye biashara zaidi kuliko huko nyuma tulipotoka. Lengo letu kubwa ni kuona sasa tunanufaika kwa tafiti tuliofanya, lakini tafiti huwa kawaida haina mwisho. Naweza nikaondoka mimi, akarisi mwingine, akarisi mwingine, na hii inafunguliwa mlango na 4A9 kwa sababu mtu mwenye matatizo ya matiti Zanzibar alifanikiwa baada ya kutumia 4A9, huyo mtu wa kwanza. Lakini mtu mwingine mwenye matatizo ya kupata stroke alitumia 4A9. Kwa hiyo ni mlango wa pili unafunguka. Mlango wa tatu ni moyo umefunguka. Mlango wa nne ni sukari imefunguka. Kwa hiyo bado kuna wigo mpana zaidi wa kuendeleza tafiti. Na tafiti zinahitaji pesa nyingi, kunahitaji maabara, inahitaji vitu vingi. Kwa hiyo kwanza tusambaze 4A9 katika nchi za Afrika na katika nchi za Kiarabu. Na kwa mfano wakati niko Zanzibar kuna Watanzania wanaoishi China walioagiza ndugu zao kuja kuchukua 4A9, wanaoishi Ujerumani wameagiza ndugu zao kuja kuchukua 4A9, wanaoishi Uingereza wameagiza ndugu zao kuja kuchukua 4A9. Kwa hiyo Watanzania wanaotembelea katika mitandao na kuona hayo vielelezo vile vya 4A9, watu wamenufaika na kusikiliza na kusikia, wanawatuma ndugu zao wanakuja kutumia 4A9. Kwa hiyo mapato tutakayoyapata kwa kuingia katika biashara yatatusaidia kufungua milango zaidi ya tafiti. Kwa hiyo tafiti muda, msingi wa swali lako ni muda upi, kwa sababu unaonekana unatembea sana, leo uko Morogoro, kesho uko katika mataifa mengine, unapata muda gani wa kuweza kufanya tafiti hizi? Jibu ni rahisi tu, jibu ni rahisi kuwa tafiti tumeshafunga, na wakati hupo tunafanya tafiti tulikwenda taratibu zaidi katika mikoa ambayo tumeutaja ni mkoa wa Morogoro, na tumezitaja wilaya zote nne. Tulikwenda taratibu kijiji mpaka kijiji ili kuwa na ushahidi wa kutosha, na niseme tu tumevuka kiwango cha tafiti za kimagharibi.